Welcome to the broadcast. My name is Caroline Mogore. The family of a woman who was shot during the anti-finance bill protest on Tuesday in Kakamega County is now calling for justice for their kin. They claim their kin, a vendor at the Kakamega market, was caught up in the melee during the protest and was not part of the protesters. Our reporter Nancy Gishuya now reports.
Speaking outside Kakamega County Funeral Parlor, the family said that the kin was leaving the market and heading home when she met her untimely tragic death.
Nimesikitika sana, moyo wangu umeumia sana, niko na machungu ndani ya moyo wangu kwa ajili tu ya mtoto wangu Caroline, mtoto ambaye nilikuwa nimejivunia nikijua huyu mtoto ndio atanitetea kwa maisha yangu ninapoendelea kuzeeka.
They now want the government to take action against the officer responsible for her death.
Nasikitika sana. Sasa mimi na mtu wa chini, mbona sasa mtoto wangu anapigwa risasi? Mtu wa chini kabisa, sijiwezi chochote.
Nancy Gishuya.